Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Man takallama sami'a nutqa wa man sakata alima sirra wa man 'asha fa alayhi rizqu wa man mata fa ilayhi munqalabu. La tudriku al-absar wa yudriku al-absar wa huwa latiful khabir. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika leo tunapendelea kuzungumza utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wake ambaye kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akitueleza katika Qur'ani ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupata kukutuma wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa tumekutuma uwe rehma lil alamin, kwa viumbe wote kwa jumla, si kwa wanadamu peke yao. Wanadamu wanafikiri ya kwamba ametumwa kwa wanadamu peke yao. La, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatumwa yeye rehma kwa walimwengu wote kwa jumla, kwa vidudu, kwa ndege, kwa wanyama, kwa kila kitu, kwa binadamu na majini, kwa sababu rahma lil alamin, al alamin inajumuisha viumbe wote, rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa hivi na huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu kamteremshia Qur'ani, na Qur'ani ambayo tumekwisha kuzungumza daraja yake na utukufu wake, na tunaendelea kuzungumza na hatutamaliza kuzungumza habari za Qur'ani, kwa sababu maneno ya Qur'ani ni mengi. Law kana al-bahru midada likalimatu rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Lau mabahari yawe wino kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu na miti iwe makalamu kwa kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, wa min ba'dihi sab'atu abhuri, Mwenyezi Mungu alete bahari nyingine saba kubwa za dunia kwa kuandika maneno ya Allah, vyote vitakwisha kabla maneno ya Mwenyezi Mungu hayajakwisha. Yanamaanisha ni maneno ya ajabu, mwenye kuyajua ni peke yake Mwenyezi Mungu, ukomo wake Allah peke yake, ukomo wake mwenye kujua ni Mwenyezi Mungu. Bali wanadamu wanapewa ilmu ndogo, wama utitum minal ilmi illa qalil, hamukupewa ilmu nyinyi wanadamu ila ilmu yenu ni ndogo sana. Ilmu ndogo tu ndio wanadamu wanapewa, na baada ya elimu ndogo wanaleta kibri, wanajikuta wamekwisha kumaliza ilmu zote za Mwenyezi Mungu. La, bali ilmu ndogo tu ndio tumepewa, bali ilmu zote zinarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilmu zote zinarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa fauka kulli dhi ilmin alim. Wewe kama unajua mawili, kuna mwingine anajua matatu, mwingine anajua tano, mwingine anajua 10, mwingine anajua 100. Sasa unakuta elimu inakwenda inazidiana, mwisho unakuta elimu zote zinarudi kwake Mwenyezi Mungu, ndiye mjuzi wa kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama Qur'an, ndani yake hurufu 322,000, ndani yake hurufu 322,670, ndani yake aya 6666, sura 114, maneno matano. Katika maneno matano: tauhid, tabshir, indhar, alqasas pamoja na dua. Tauhid, kumpokesha Allah; tabshir, habari njema kwa watu wa Mwenyezi Mungu; indhar, makemeo mabaya; alqasas, historia. Ndani yake dua, mna maombi ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Maneno matano ndani ya Qur'an. Tizama mfano Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha hii Qur'ani yote nzima, kwanza tukizungumza Qur'ani yote nzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kateremka Jibrilu kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 24,000. 24,000 ndiye Jibrilu ameteremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa Jibrilu nazala ila Adam alayhi salam 12 marra, kwa Nabii Adam na Jibrilu ameteremka mara 12. Wa ila Idrisa alayhi salam 4 marat, kwa Nabii Idrisa Jibrilu ameteremka mara 4. Kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam 42 marra, Jibrilu ameteremka kwa Nabii Ibrahim mara 42. Wanazala ila Nuhu alayhi salam 50 marra, Jibrilu alayhi salam ameteremka kwa Nabii Nuhu mara 50. Wanazala ila Musa alayhi salam 400 marra, Jibrilu alayhi salam ameteremka mara 400 kwa Nabii Musa alayhi salam. Wanazala ila Isa alayhi salam 10 marat, Jibrilu alayhi salam ameteremka kwa Nabii Isa mara 10 kwa Nabii Isa alayhi salam.
Wa ila habibi Muhammad sallam 24,000 marra, ameteremka kwa Nabii Muhammad sallam mara 24,000. Na Nabii alayhi salam akitueleza kwamba fi kulli marra dhanantu anna nafsi tukbad, kwa kila safari moja nikimwona Jibrilu najihisi ya kwamba nafsi yangu inataka kutoka, min thiqli alquran, kwa uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo anateremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama mfano Surat al-Fatiha, Alhamdu, Surat al-Fatiha nazalat wa maa 80,000 malak, imeteremka hii Surat al-Fatiha na malaika 80,000 kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Jibrilu alayhi salam. Malaika 80,000 kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surat al-An'am nazalat jumlatan wahida wa maa 70,000 malak. Surat al-An'am iliteremka na malaika 70,000 pamoja na Jibril kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surat Yunus wa maa 30,000 malak, Yunus na malaika 30,000 kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat Kursi pia na yao na malaika 30,000 kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya moja ambayo ilikuwa na malaika 20,000, ni aya moja tu na malaika 20,000. Ni aya inazungumza kwamba wasal man arsalna min qablika min rusulina, waulize wale ambao walikutangulia wewe miongoni mwa manabii wetu, miongoni mwa mitume wetu, uwaulize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wasal man arsalna min qablika min rusulina, uwaulize wale waliotangulia miongoni mwa mitume wetu, uwaulize ikiwa kama wao walipewa sheria ya kuabudu kingine kinyume cha Mwenyezi Mungu. Allah anamweleza awaulize, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri anamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaulize manabii walitangulia, ilikuwa lini na wapi walikutana na wale manabii, na jibu lao lilikuwa vipi? Jibu lao walimjibia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni wapi walikutana? Kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ndiye anamweleza wasal man arsalna min qablika min rusulina, uliza manabii walikutangulia, mitume walikutangulia. Sasa unakuta Qur'ani yote nzima kuna aya sita, aya sita ndani ya Qur'ani. Ile aya sita haikumteremkia nabii ardhini wala mbinguni. Aya sita haikumteremkia ardhini wala mbinguni. Aya ya kwanza, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Hii aya moja tu ilikuwa na malaika 20,000. Alipokabidhiwa haikuwa ardhini wala mbinguni. Aya mbili haikuteremka ardhini wala mbinguni, awakhir surati Baqara, aya za mwishoni katika surati Baqara, aya za mwishoni katika surati Baqara haikumteremkia ardhini wala mbinguni. Hizo ni tatu. Sasa pia kuna tatu nyingine katika surati Safat ikitueleza wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Hii aya hii na nyingineyo mbili ndo tatu haikumteremkia ardhini wala mbinguni. Ilikuwaje? Katika kujua uzito wa Nabii Muhammad sallam na utukufu wake, soma aya hii ndio itakufahamisha uzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Jibrilu alayhi salam, kufatana na hadithi ikitueleza ya kwamba, hadithi ikitueleza taqaddam in taqaddamta iritakaita wa in taqaddamtu ihtarakatu. Na katika Barzanji Jafar akitueleza katika Maulidi, katika Barzanji akitueleza ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam, juu ya mbingu hiyo ambayo kapanda nabii Jibrilu alimweleza wewe tangulia, mimi ukomo wangu ndo hapa. Sasa ndio maana katika aya ikikueleza wama minna illa lahu maqamu maalum, katika sisi malaika kila yule ana sehemu zake za mwisho katika mbingu, akizidisha Atakutana na nuru ambayo inazidia nuru yeye kaumbwa, ataungua. Ataungua, atakutana na nuru inazidia nuru yake. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamweleza kwamba taqaddam, wewe endelea, tangulia. In taqaddamta, ukitangulia kupita sehemu hizi, irtaqaita, utafika hadi huko atataka Mwenyezi Mungu wewe kufika, utafika. Wa in taqaddamtu, na mimi Jibrilu huyu unaniona nikizidisha sehemu hii ambayo niko, nitakutana na nuru nyingine inazidia nuru yako, inazidia nuru ambayo niliumbwa mimi, nitaungua. Nitakutana na nuru nyingine inazidia nuru yangu, nitaungua. Lakini wewe utaendelea hadi nafasi atataka Mwenyezi Mungu wewe kukomea, utaendelea. Yamaanisha umbile kaumbwa huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam inazidia hata umbile la Jibrilu. Ni Jibrilu ambaye Mwenyezi Mungu kamweleza dhi quwwa, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ana nguvu za ajabu Jibrilu. Jibrilu alayhi salam ambaye ana mbawa 600, ubao moja mashariki hadi magharibi. Jibrilu alayhi salam anakoga katika bahari ya nuru mara 360 kwa kila siku. Lakini baada ya yote hiyo, lakini anafika sehemu ambayo Jibrilu anashindwa kuendelea. Anamweleza kwamba mimi sitaendelea, lakini wewe mtume utaendelea. Inamaanisha mtume ana nguvu, umbile aliumbwa huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam inazidia umbile ambalo kaumbwa Jibrilu alayhi salam, na ndio maana Jibrilu kashindwa kuendelea, lakini mtume kaendelea hadi sehemu alitaka kufikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni miongoni mwa utukufu wa nabii na daraja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unakuta hiyo aya 6 haikumteremkia ardhini wala mbinguni, bali ilikuwa baada ya mbingu zote, kwa sababu ardhi hadi kwenye mbingu ya kwanza kuna mwendo wa miaka 1500. Kwenye mbingu hadi mbingu nyingine mwendo wa miaka 1500. Vivyo hivyo hadi kwenye mbingu ya saba kunapatikana Baitul Maamur. Baitul Maamur ni msikiti, nyumba ambayo malaika wanaingia kumwadhimisha Mwenyezi Mungu. Hiyo nyumba malaika wanajaa mara 600, malaika 70,000, 70,000 mara 600 kwa kila siku, na kila kikundi kikitoka hakirejei humo tena mpaka kusimama kwa kiyama. Sasa baada ya hapo tena inapatikana Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ndio ukomo wa mambo yote ya mbingu na ardhi, ukomo wake ni hapo. Lakini hapo sasa baada ya hapo ni baada ya kupita yani bahari ya nuru ambayo anakoga Jibril alayhi salam. Sasa chini ya Sidratul Muntaha ndiyo mahala ambapo alikabidhiwa aya 6, si ardhini wala si katika mbingu, alikabidhiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inamaanisha ni utukufu na daraja ya Nabii Muhammad sallam, ambaye Mwenyezi Mungu katueleza kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupata kukutuma wewe Nabii Muhammad sallam ila tumekutuma uwe rehma lil alamin, kwa viumbe wote. Lazima tuelewe nabii ni rehma kwetu sisi, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tizama Qur'ani yote nzima, walimwengu dunia nzima wanataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, wanataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka yeye kumridhisha nabii wetu mpendwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwengu wanataka kumridhisha Allah, lakini Allah anataka kumridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si maneno yangu bali ni Qur'ani, tusome ndio inatueleza habari kama hizi. Qur'ani ndio inatueleza habari kama hizi. Aya ya kwanza, kwa sababu aya ya kwanza ambayo Allah anataka kumridhisha mtume, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Aya ya pili ikitueleza kwamba falanuwaliyannaka qiblatan taradaha. Aya tatu ikitueleza kwamba fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbik qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha wa min anai llaili fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda. Hizi aya zote tatu mafuhumu yake, hapana tafsiri, mafuhumu yake Aya zote tatu inamaanisha Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana huyu kiumbe ambaye Allah anataka kumridhisha, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulazimisha sisi tumtakie sana rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mnasaba wa aya tueleza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na ndio maana Jibrilu alayhi salam akitueleza qalabtu dunya sharqaha wa gharbaha falam ara qalban afdalu min Muhammadin, nimegeuza ulimwengu wote mzima, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, sijapata kuona kiumbe yoyote ambaye aliyekuwa na utukufu mfano wa utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni nabii, ana utukufu na ana daraja, na Allah akimsifia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khulqin adhim wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Sifa ambazo Allah anampa. Na hata hili jina tu Muhammadun, jina la Muhammadun, leo ukiuliza watu wengi watueleze maana Muhammadun ni nini, hawajui, na hali wanajinasibisha na Uislamu lakini hawaelewi maana Muhammadun. Muhammadun ismun liman kathurat khisaluhu alhamida. Muhammadun ismun liman kathurat khisaluhu alhamida. Muhammadu ni jina la yule ambaye mambo yake ya kusifiwa ni mengi. Mambo yake ya kusifiwa ni mengi, maana yake msifiwa. Hii ni miongoni mwa daraja. Washaq lahu min ismihi liujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Wa hadha Muhammadun yamaanisha msifiwa. Hizi ni katika sifa za Allah, lakini Mwenyezi Mungu anachukua miongoni baadhi ya sifa zake anampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unasoma katika Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Raufur rahim ni sifa zake Mwenyezi Mungu, sifa zake Allah, lakini anampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba raufu rahim, na hali ni sifa zake Mwenyezi Mungu, lakini anampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Qur'ani sura ya 48 aya ya 8 inatueleza kwamba ikitueleza kwamba inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'aziruhu wa tuwaqiruhu. At-ta'zir wa tawqir hahuna lihabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima watu wamheshimu na wamtukuze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura ya 48 aya ya 8. Inna arsalnaka shahidan, hakika tumekutuma wewe uwe shahidi kwa hawa watu, wa mubashiran, na uwe mwenye kuwapa habari njema, wa nadhiran, na kuwahofisha hawa watu adhabu ya Mwenyezi Mungu, lituminu billahi wa rasulihi, ili mpate kumwamini Allah na mtume wake, watuwaziruhu watuwaqiruhu, na mumheshimu na mumtukuze. Maulama wakubwa ambao tunategemea kuwa na ilmu wanafasiri atazir wa tawqir hauna lihabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao ni maulama ambao tunao leo, mfano Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, mfano Saidi Muhammad bin Alawi na wengineo waliotangulia hao, wanazungumza ya kwamba atazir wa tawqir lihabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima atukuzwe na aheshimiwe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Allahu azza wa jalla tashrifan wa takriman lihabibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu anazungumza katika daraja na utukufu Mungu kampa nabii, kazungumza kwamba innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Innal ladhina yubayi'unaka, kafa hapa ni dhamiri, mwenye kuzungumzwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao wenye kukupa ahadi wewe mtume, wenye kukupa ahadi wewe mtume wangu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajielewe ya kwamba innama yubayiuna Allah, si wewe mtume wanakupa ahadi, bali wananipa ni mimi Mwenyezi Mungu. Hii ni daraja haikupatikana kwa yoyote, kwa yoyote haikupatikana daraja kama hii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumza katika Qur'ani ya kwamba katika mubaya wenye kumpa mkono nabii wajielewa kwamba wanampa ni Mwenyezi Mungu. Hii ni miongoni mwa daraja Allah anamtukuza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Qur'ani ikitueleza kwamba warafa'na laka dhikrak. Atadri maana Jibrilu amekuja kumuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafahamu maana hii aya kwamba warafa'na laka dhikrak? Maana yake unafahamu? Idha dhukirtu dhukirta mai, idha dhukirtu dhukirta mai, mimi nikitajwa lazima we mtume wangu utajwe pamoja na mimi. Na ndio maana leo katika adhana haitakubaliwa mpaka mumtaje Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika sala, sala yenyewe haitakubaliwa mpaka mumsalia kumtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika dua, dua haitakubaliwa mpaka kumtaja Nabii. Kullu dua mahjub hata yusalli alayya, dua zote zinasimamishwa mpaka nisaliwe mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo yako yote hutafanikiwa mpaka umtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'altuka dhikra min dhikri faman dhakaraka dhakarani waman athbataka athbatani waman ankaraka fama arafaini. Nimejalia utajo wako wewe mtume ni kama utajo wangu mimi Allah, kwa sababu wewe ukitajwa mtume mimi tayari naridhika kwamba nimekwisha kutajwa tayari. Mimi naridhika kwamba kwa sababu ya kukutaja wewe, mtu akikutaja na mimi naridhika kwamba nimekwisha kutajwa mimi Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akitueleza katika Qur'ani ya kwamba wama arsalna min rasul illa liyutaa biidhnillah walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfarullah wastaghfar lahum rasul lawajadu llaha tawwaban rahima fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuk fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah hapa anasema ya kwamba wama arsalna min rasuli illa liyutaa biidhna, hatukupata kutuma mtume yoyote ila tumelazimisha watu wake wakitaka wasipotaka wamtii mtume Mwenyezi Mungu. Na lau wanadamu baada ya kufanyiza dhambi wakikujia wewe mtume wakinitaka msamaha mimi Allah kwa sababu ya kukujia wewe mtume, mimi nitawasamehe dhambi zao. Hii ni daraja ambayo Allah kampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Qur'ani yote nzima Allahu azza wa jalla khataba jamil anbiya bi asmaihim wa lam yukhatibu bi ismi abadan. Mwenyezi Mungu anaita manabii kwa majina yao. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati bi kalami, ya Yahya, ya Zakaria, ya Isa. Lakini hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alimuita ya Muhammad, hata aya moja. Kwa nini? Maswahaba wao walikuwa wakimfikiria ni mwenzao, na ndio maana walikuwa wanamuita kwa jina lake, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akawakataza, akaeleza la tajalu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da kad ya'lamu Allahu alladhina yatasala minkum liwadhan falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum azabun alim. Enyi wasahaba, enyi Waislamu, msijali kumwita mtume wa Allah kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. La, mna haki kumwadhimisha ya Rasulallah, ya Nabii Allah, ya Habib Allah. Mwenyezi Mungu anafunza maswahaba na si wao peke yao, bali umma wote mpaka kuja kwa kiyama wafanyishe heshima zao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah hakumwita kwa jina lake Qur'ani yote nzima. Kuna tofauti ya kuitwa na kutajwa, bali sababu fulani jina litajwe ndiyo likatajwa, halikuitwa kama alivyoita manabii wengine, bali limetajwa. Aya ya kwanza Ali Imran, wama Muhammad ila rasul kad khalat min qabli rusul afaimata wa qutila inqalabtum ala anqabikum wa man yanqalibu ala aqibai falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi shakirin. Aya pili, ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah khatamun nabiyyin. Aya tatu, Muhammadu rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufar ruhamau bainahum. Aya nne, walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Hizi ni aya nne. Sababu fulani litajwe ndiye likatajwa jina lake, halikuitwa kama walivyoitwa manabii wengine. Hii inamaanisha ni daraja, bali huyu mtume Qur'ani na jani sifa rasul nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Majina ya sifa ndio inajaa. Mwenyezi Mungu anamsifia na kumtukuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamaanisha ni mafunzo kwetu na sisi tufanyize heshima kwa kumtukuza Nabii na tumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa ihtirami leo zinakuwa ndogo kwa watu wengineo, lakini tuelewe tuna haki kuwa na heshima kubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda sana. Na ndio maana Qur'ani aya ya pili sura ya Hujurati ikitueleza kwamba la ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi wenye kuamini, msiinue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala msizungumze naye sauti kubwa kama mnavyozungumza nyinyi kwa nyinyi. Mkifanyiza hivyo, an tahbata a'malukum. A'malukum ni sala, ni zaka, ni hija, ni siyam na mengineyo yote yatabatilika kwa kuinua sauti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ikiwa aya hii sahaba moja Thabit na wengineo, Thabit anakimbia anakuwa analia nyumbani, Nabii anauliza Thabit yuko wapi? Akaletwa. Nabii akamuuliza vipi wewe? Sasa ya Rasulullah, ana dhu sauti shadidi ya Rasulullah, sauti yangu mimi ni kubwa, naogopa kukaa karibu yako, huenda sauti yangu itakuwa kubwa zaidi ya sauti yako, ibada yangu isije kubatilika. Watu wanaogopa sauti zao ni kubwa, huenda wakizungumza mbele ya nabii ibada yao itabatilika. Itakuwaje? Itakuwaje leo watu kutokumthamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itakuwa ni kubwa zaidi, itakuwa ni dhambi kubwa. Tuelewe, ikiwa aya inakataza kuinua sauti mbele ya mtume au kuzungumza naye sauti kubwa, itakuwaje? Watu kwa sababu bwana ni kama mimi na wewe, ili itakuwa ni dhambi kubwa sana ambao watu wataifanyiza na ibada yao itabatilika kwa kutokumthamini nabii. Lazima tumthamini nabii na tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mnasaba wa Qur'an ikitueleza kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardanaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihad fi sabili fatarabasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mafuhumu ya aya, hapana tafsiri, mafuhumu. Mafuhumu inazungumza kwamba Mwenyezi Mungu anaapa hataongoza watu wafasiki. Wafasiki ni wanani? Ni waovu. Ni watu gani? Ni wale ambao wenye kuthamini watoto wao, baba zao, ndugu zao, jamaa zao, wake zao, mali zao, manyumba yao, biashara vyao, zaidi wanavyompenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamaanisha tuna haki ya kumpenda Allah na kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba la yu'minu ahadukum hata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nas ajmain, hatokuwa mwenye kuamini mmoja wenu mpaka anipende mimi mtume zaidi anavyopenda wazazi wake, watoto wake na watu wote katika dunia wote. Akawa sahaba moja Umar bin Khattab akamweleza, ya Rasulullah, ewe nabii, nakupenda wewe kulikoni kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Akamweleza, la hata akuna ahabba ilaika min nafsika, hutakuwa na imani wewe mpaka kunipenda mimi mtume zaidi unavyopenda roho yako. Baada ya muda akasema, sasa mtume, nakupenda zaidi navyopenda roho yangu. Akamweleza, alana ya Umar, alana, sasa sio habari za zamani. Zamani kama ulikuwa unasali unafunga ulikuwa bado. Alana, lugha ya Kiarabu, sasa maadamu nakubali unanipenda mimi zaidi kulikoni roho yako, sasa ndo una imani. Yamaanisha hatutakuwa na imani maadamu hatujampenda nabii kulikoni kila kitu. Lazima tumpende nabii kulikoni kila kitu, ndipo tutakuwa na imani. Naona nyakati zimekwisha, na inshallah huenda kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutajumuika kwa nyakati nyingine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa sauti ya kawaida ya ndugu wenu Muhammad bin Ismail. Wa huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.